Mtazamaji wa Ayoma TV, mchezo umeshakamilika muda mchache tu hapo ulivyoisha, na tunaenda kufanya mahojiano na mmoja wa wachezaji wa DTB ambaye amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri siku hadi siku. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Hongera sana kwa leo.
Asante sana.
Umepoteza mchezo wenu.
Tushapoa. Ndio friendly match, tumejifunza kitu.
Mchezo ulikuwa wa kiwango chake, kwa upande wako umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mwenyewe nimefurahi sababu tunacheza mpira, sisi tunatafuta na sisi tunatafuta. Watoto wanapiga pasi, sisi tunapiga. Kwa hiyo umekuwa yani kiujumla umekuwa mzuri yani.
Mechi inaanza mlikuwa mnaonesha kupambana sana. Kipi umekigundua kupitia upande wa timu yako kwanza siku ya leo?
Upande wa timu yangu speed tuliokuwa nayo ndio tuliokuwa nao hata katika ligi yetu. Na maana unaona tulikuwa tulipoanza ligi tuko pale pale juu. Yaani sisi kazi yetu ni kupambana kila mechi. Hatuna mechi ndogo wala mechi kubwa.
Kuonesha kuruhusu nafasi katika upande wa goli lenu. Azam sehemu gani ambayo labda waliweza kuitengeneza mpaka kuweza kupatia matokeo siku ya leo?
Nadhani walioingia afu ya pili kidogo waliongeza utulivu kidogo. Hasa katika nafasi ya kiungo. Ndio maana ametuzidi wakapata ile goli moja hapa.
Ligi daraja ya kwanza ambayo sasa mnaichezea, lakini mnaonyesha kiwango kizuri sana. Ni matumaini gani ambayo yanakujia mkiingia sasa msimu wa ligi kuu nchini kwetu?
Msimu wetu mimi na imani tukiingia msimu wa ligi kuu nadhani kila kitu kitakuwa sawa, sababu maandalizi yetu tumeanza mapema kabla hata ya kuingia ligi kuu tulishajiandaa kwamba tulikuwa tuna uhakika kuingia ligi kuu na tuna uhakika kuingia. Kwa hiyo maana maandalizi yetu yatakuwa makubwa zaidi ya haya ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi.
Ushindani katika ligi yetu sasa hivi ni mkubwa sana, siku hadi siku watu wanazidi kuongeza viwango. Nyinyi mnaionaje msimu ambao sasa tunaingia kwenye ligi?
Nadhani hata timu yetu nadhani umeona jinsi ambavyo ilivyotengenezwa, kwa hiyo ipo kiushindani zaidi. Tayari tushajiandaa kwa ushindani ambao uliokuwepo sasa hivi ligi kuu.
Labda umeona kitu chochote kupitia katika timu yenu labda kikiboreshwa zaidi, matokeo yanazidi kuwa mazuri zaidi, viwango vinazidi kuongezeka katika timu?
Kwetu sisi nidhamu ndio inatubeba sana katika timu yetu, wachezaji pamoja na benchi letu la ufundi.
Na kwa upande leo mmejifunza nini kupitia wapinzani wenu?
Tumejifunza kwa sababu ndo tunakuja kukutana nao huko mbeleni. Nadhani ni timu ndo kama moja hapo ni hii katika zile timu tatu. Kwa hiyo maana tumejifunza kitu kutoka kwao. Kwa hata tutakapofika huko imani tutakuwa imara zaidi. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.